Tunachukua maoni ya wakazi wa Butere, tujue wanazungumzia jambo gani kuhusiana na shule ya Butere Girls ile imetrend Kenya mzima. Habari ya Mkenya mwenzangu,
Nzuri sana mwenzangu.
kwa majina unaitwa nani?
Mi naitwa Kennedy Opuka, mkazi wa Butere.
Maoni yako, mkazi wa Butere, tueleze machache kuhusiana na hii story ya Butere Girls. Tunasikia wanasiasa wameingilia ndani nini?
Wanasiasa ni wale wale kila siku, kucha kukucha. Wanasiasa ni wale wale. Sisi tumewazoea, tumewazoea, wanatumianga kila kitu kupata kile kitu wanataka.
Mmewazoea. So hiyo mambo ya Butere Girls kuchacha watoto kupigwa tear gas, hiyo ni siasa.
Hii siasa imeingilia ndani kwa sababu kuna watoto wengine wameumia, usijui wengine wako wapi, wanafunzi wa shule, hata sijui kuliendeleaje, na ni shule ya serikali, kwanza ni national school.
Yes.
Walitumia hiyo jina ya national school kuharibu jina ya hii shule, lakini watoto wanafunzi wako sawa. Hiyo ni elimu, wanaelimishwa, wanafanya kazi vile inatakikana. Kwa hivyo pia wanajua hawa wanafunzi wako sawa, wanaweza ongea na watu wakasikia.
Ni kweli.
Dunia mzima hii ripoti iko kwa sababu ya hawa watoto, wanaonesha picha ile inafanyika kwa nchi yetu, haifai hivyo, na wanafaa warekebike, si wadhulumu wale watoto.
Na kupata ndugu yangu.
Wale watoto, hiyo ni haki yao, walitumia hao watoto kwa njia mzuri, hiyo ni elimu.
Okay. Sisi tuna
Hiyo ndio nasema serikali pia ichukue majukumu yao, warekebishe, wapatie watoto haki yao ya kuongea vitu kama hizo, watu wanajua. Juu saa zingine
Wako na haki ya kufanya drama.
Wako na haki na hiyo ni mchezo yao, na hata inaendelea mpaka wa sasa. Mi nashukuru, barikiwe.
Asanti, ni mara ya kwanza kukuja sehemu hii ya Butere na mimi nashukuru kwa wakati wenyu. Asanteni. Yeah.